Hii ni MPAKA HOME ya Mpenja TV, inaitwa Jenny Kishai, lakini mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga na huyu ni Juma maarufu balozi wetu wa Mpenja TV jijini Mwanza kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Biashara United dhidi ya Young Africans Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2022, na baada hapo wanakutana Yanga na Simba kwenye Kariakoo Derby CCM Kirumba tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022. Tumekuja kumtembelea moja kati ya mafundi sana wa Young Africans Sports Club na ni Dickson Isack Ambundo, ambapo tumeweza kujulishwa hapa na balozi wetu wa Mpenja TV ametuambia kwao ni humu. Tunakwenda kumjua zaidi Dickson Ambundo. Sasa hivi anauwasha moto, yuko hivi. Tufahamu tu ya kwamba toka utotoni alikuwa na tabia zipi, ili soka kalibukia lini, imekuwaje, mambo yamekwendaje kwendaje. Mpenja TV tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV. Bwana, si ndio humu kweli?
Ndo humu bwana. Kweli ndo penyewe, labda tu tumekosea kwa sababu ya geti tugonge lakini.
Sasa tumekoseaje mwenzangu?
Ila ndo humu humu wamo bwana.
Twende. Anasema kwamba balozi wetu anatuambia wamo. Wacha ngoja tuone wamo bwana.
Fungua.
Hey, mambo.
Kwema.
Uko fresh?
Fresh.
Bwana, tunaingia mpaka ndani eh? Tuko vizuri mpaka hivi. Mzima.
Ni mzima.
Unaitwa nani?
Edwin Isack Ambundo.
Bwana ndio humu. Anaitwa Edwin Isack Ambundo. Dickson Isack Ambundo, fundi sana kutoka Young Africans Sports Club. Bila shaka kwa kina Ambundo hapa eh?
Ndio penyewe hapa mjakosea.
Bwana sawa, asante. Sisi tunataka tupige story hapa tuweze kumjua Ambundo vizuri. Bwana, tumeshafika kwa kina Dickson na tuko ndani, tumeweza kukaribishwa hapa. Sasa sijajua kama ni kaka yake ama yeye huyu ndo mdogo, na ukiangalia hapo ni jezi namba 37 ya Dickson Isack Ambundo ndo anagonga uzio. Asante. Ukiona anakichafua sana ndani ya klabu ya Yanga pale. Asante, habari? Wazima sana. Nafahamu?
Hapana, nakufahamu huwa nakuona kwenye Mpenja TV.
Ah, unanionaona kwenye Mpenja TV tu.
Kwa jina naitwa Peter Isaac Ambundo, kaka wa Dickson Isack Ambundo. Karibuni sana.
Shukrani sana. Tumefika na tumefurahi kukutana na ndugu wa Dickson Isack Ambundo. Asante. Na soka linaendelea. Namungo na Tanzania Prisons eh? Hawajafungana mpaka sasa hivi?
Shafungana wako Namungo na goli moja na Prison na goli moja dakika 41.
Ya Namungo kafunga nani?
Namungo sijajua kwa sababu nilikuwa nje kidogo huko.
La Prison umeliona?
Hapana, lote sijaona, nimekuta tu mpira unaendelea kwa sababu nilikuwa na shughuli nyingine huko nje.
Bwana Edwin, umeona wafungaji hapa? Ah, ulikuwa uko nje. Bwana, hapa soka linaendelea kama kawaida, watu wanaendelea kuangalia boli. Inamaanisha kwamba hii ni nyumba ambayo watu wanapenda soka na wanaenjoy kama kawaida. Ni Namungo Football Club dhidi ya Tanzania Prisons na dakika ni 41 na tayari wameshafungana 1-1. Tunaangalia hapa ukiona ya ni ukumbini hapa na kuna picha kadhaa naona pia hapo. Kuna medali pia hapa za Dickson Isack Ambundo kama vile ambavyo unaweza kushuhudia hapo, lakini pia kuna picha kadhaa tunaziona hapa juu. Kaka, tunataka tujue kidogo hizi picha bwana. Hizi medali za lini hizi?
Hii medali ni ya timu ya wakati huko Gor Mahia ya Kenya, ndio walipata wakati wamekuwa mabingwa ya ligi kuu ya Kenya.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni mwaka 2019 alipokuwa Gor Mahia ya Kenya. Medali hii ni kwa ajili ya, ilikuwa ni timu ya Coca-Cola mkoa wa Mwanza mwaka 2012. Walikuwa washindi wa pili katika michuano ya Coca-Cola timu ya mkoa wa Mwanza mwaka 2012. Na hii medali alipata, alikuwa na kikosi cha timu ya TSC Academy. Kuna kipindi walikwenda Ujerumani ndio walikuja nayo. Hii medali ni ya
Naona ni Azam Sports Federation Cup.
Azam Sports Federation wakati yuko na timu ya Mbao, kuna walicheza na Simba fainali iliyofanyika Dodoma, ndio waliipata hii medali. Walikuwa washindi wa pili timu ya Mbao mwaka 2017. Hii ni michuano ya kombe la Mayor Cup, ilikuwa ikiandaliwa na aliyekuwa meya wa jiji la Mwanza kipindi cha nyuma Stanislaus Mabula. Ndio.
Sawa sawa, lakini naona pia kuna kiatu cha dhahabu hapo.
Kiatu hiki Dickson Ambundo alikuwa mfungaji bora katika michuano ya Mayor Cup iliyofanyika hapa Mwanza mwaka 2015. Kwa hiyo alipewa kiatu hiki, alikuwa akichezea timu ya moja wapo hapa jijini Mwanza.
Unaikumbuka hiyo timu? Edwin, inaitwaje hiyo timu?
Hii timu ilikuwa ni ya kata ya Kitangili. Tulikuwa tunacheza mashindano ya Mia Cup. Ndio na medali ile na ile kule ya pili, ndio ilikuwa timu moja tulikuwa tunacheza.
Mlikuwa wote. Ambundo bwana katwaa. Naona kiatu kimetulia.
Alikuwa mfungaji. Na nilihusika kwenye upande wa ufungaji wake kwa sababu mimi nilikuwa ndio midfield wake.
Bwana bwana. Kwa kumbe Edwin nao unaupiga mwingi.
Ndio hivyo, Mungu anasaidia, ndio kama hivyo tunaocheza. Kwa sababu mpira kipaji. Kwenye familia hapa mpira kipaji, ingawa alicheza mpira kidogo wachache.
Mpira kipaji, ingawa wachezaji mpira wachache. Ni wanani na nani ambao wanacheza hapa?
Hapa ni mimi na yeye mwenyewe Diki, na kuna mjomba wetu mwingine anaitwa Eliki. Ndio anacheza mpira.
Ehe, kuna picha nyingine hii.
Hii picha walikuwa kipindi hicho yuko timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys mwaka 2012. Na hapa ilikuwa ni uwanja wa taifa ambao kwa sasa unaitwa Benjamin William Mkapa. Walikuwa wakicheza na timu ya vijana chini ya miaka 17 ya Kongo. Hii picha hii.
Tunaona Ambundo mdogo kweli ukiangalia hapa.
Hii ilikuwa ni mwaka 2017. Hapa ilikuwa timu ya taifa ya vijana Tanzania Serengeti Boys.
Haya. Tuna mengi tunataka kuzungumza hapa na familia ya Dickson Isack Ambundo, moja kati ya wachezaji ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana. Lakini mimi nataka nifahamu kama vipi hapa mama yupo. Nishai kuona Ambundo aliposti picha yuko na mama na kama mdogo wake hivi. Mama wapo?
Wapo.
Bwana, nataka nisikie historia ya Ambundo kwanza ukiwa. Wewe kwanza ndo mkubwa au ndo mdogo?
Mimi mkubwa, nikitoka mimi ndo anafuata yeye.
Kwa maana ukuaji wa Ambundo umeushuhudia.
Ukuaji wake nimeuona.
Nataka nijue kwanza Ambundo alipokuwa mdogo alikuwa na tabia gani? Hivi kwanza unaweza ukaelezea vizuri tabia ya Ambundo kama kaka hapa naona kama ndo mkubwa hivi anaweza kumuelezea vizuri. Hebu ngoja kwanza bwana nikae kwa hapa. Maana nikikuangalia naona kama hamjavishana sana. Kaka Peter, mimi nataka nijue ile ukuaji wa Dickson wakati yuko mdogo alikuwa anapenda kitu gani?
Dickson Ambundo kwanza ni kijana ambaye ni mtimifu, alikuwa anapenda sana kusoma, lakini vile vile alikuwa anapenda sana mchezo wa mpira wa miguu kipindi yuko mdogo, na alikuwa akicheza cheza hapa mtaani kipindi hicho. Lakini pia alikuwa anapenda sana shule, lakini pia alikuwa anazingatia michezo. Ndio historia ya Dickson Ambundo ilikoanzia.
Kwa toka akiwa na miaka mingapi mligundua kwamba bwana huyu mpira anauweza?
Dickson Ambundo toka yuko mdogo darasa la 3 alianza kucheza mpira katika shule ya msingi Gedeli, na baada ya hapo alihamia katika shule ya English Media ya Islamia hapa hapa maeneo ya Nyakato National, lakini alikuwa anaendelea kucheza cheza mpira. Kwa hiyo alianza pia kucheza mpira hapa mtaani, lakini pia alikuwa kwenye mashindano ya shule yale ya darasa kwa darasa, ndiko alivyokuwa anaanzia, anakwenda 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 anacheza. Baadaye Dickson Ambundo akawa amechukuliwa na timu moja ilikuwa inaitwa Black Angel ya hapa National, ambayo ilikuwa chini ya kocha mmoja ndio ambaye alivumbua kipaji chake, anaitwa Frank Ndekeja maarufu kwa jina la Master. Ndiye kocha wa kwanza kuvumbua kipaji cha
Ambaye sasa hivi yuko wapi?
kocha Master. Kocha huyo yuko hapa hapa Nyakato, ila kwa muda huu tunaongea ameondoka na timu ya FC National, wako Sabasaba pale, wameenda na timu yake kwa ajili ya michuano ya ligi daraja la 4. Ndio. Baada ya hapo Dickson Ambundo alivyotoka katika timu hiyo ya Black Angel, baadaye akawa ameenda rasmi kujiunga na klabu ya Nyamagana United.
Hapo alikuwa kashamaliza shule.
Bado alikuwa anasoma shule, na chanzo cha kwenda kule Nyamagana United ni baada ya timu ya Black Angel ambayo ilikuwa ikifundishwa na Frank Kindekeja Master, walikuwa wakaenda kwenye mashindano Nyamagana. Kwa hiyo uongozi wa Nyamagana United ukamuonea pale, kwa sababu alikuwa yuko chini ya umri wa miaka 17, walikuwa hawezi kuingia naye mkataba. Kwa hiyo viongozi wa Nyamagana United walikuja kwa wazazi wa Dickson Ambundo kuingia nao mkataba. Ndipo pale walipoingia mkataba na Dickson Ambundo, akaanza kuchezea timu ya Nyamagana United chini ya mkurugenzi Babu Ali, na makocha alikuwa ni Juma Kitenge pamoja na Daddy Gilbert John. Baada ya kucheza Nyamagana United, baadaye katika kulikuwa kuna mashindano kwa Coca-Cola yalikuwa yakifanyika hapa Mwanza, Baadaye Nyamagana United ikawa imeshiriki yale mashindano, ndipo Dickson Ambundo alipoitwa katika kikosi cha timu ya Coca-Cola ya mkoa wa Mwanza mwaka 2012. Ndipo nyota yake pale ilipoanza kung'aa akiwa na kikosi cha Nyamagana United. Baada ya hapo aliitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Serengeti Boys. Kabla ya hapo ni kwamba kikosi cha Coca-Cola mkoa wa Mwanza kwenda katika mashindano ya Coca-Cola Taifa Dar es Salaam. Na mwaka huo kikosi cha timu ya Coca-Cola mkoa wa Mwanza chini ya umri wa miaka 17 walichukua ushindi wa pili. Na Dickson Ambundo alifanya vizuri katika michuano ile, kitendo ambacho kisababisha yeye kuitwa katika timu ya taifa ya vijana ya Tanzania Serengeti Boys mwaka 2012.
Haya, hapa ni nyumbani kwa kina Dickson Isack Ambundo, kama vile ambavyo umeweza kusikia hapa. Sasa hivi ukitaja hilo jina watu wanajua yes, huyu anayetajwa ni mtu fulani. Na tumeshuhudia pia mabalaa ambayo anayafanya hapo, amefunga walezi wake Dodoma Jiji walipokuwa wanacheza na Young Africans Sports Club pale katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Kila mmoja alikuwa akiongea kwake pale, na baadaye tuliona Ambundo kama alikuwa anataka kushangilia hivi akakumbuka, hawa ni walezi wangu. Kwa akaambia naombeni tu mnisamee jamani, lakini kazi inabidi iendelee, wananchi waendelee kufurahi. Nilishawahi kuona Ambundo aliposti picha, nafikiri ni mama yule na kama mdogo wake hivi wa kike wapo, nitamani kweli kuwaona.
Wapo, mama yupo, mdogo wake nadhani yuko njiani anatoka shule, ni mpo wake, mtoto wa dadake.
Ni mtoto wa dada yake.
Ndio, mama yupo.
Ila mama yupo. Tuna mengi ya kuzungumza, natamani nimuone mama kwanza hapa tupate kumsalimia na yeye tupate baraka zake, tuendelee na mazungumzo yetu.
Sawa, ngoja tumuite mama.
Haya. Njoo bwana, kwanza unajua wauzi umekupendeza. Bwana Edwin, wewe umeniambia kwamba nawe unaupiga mwingi kweli kweli, lakini sijajua uko timu gani.
Nilikuwa nacheza timu moja kwanza hapa Copco, ila kabla sijarudi huku nilikuwa Rwanda. Nilikuwa nimeenda kwenye majaribio kuna timu moja, lakini bahati nzuri haikuwa njema nikawa nimerudi.
Kwa nini bahati nzuri? Na wengi wanasemaga bahati mbaya ilikuwa kwangu. Wewe kwako umesema bahati nzuri.
Hii ni bahati nzuri kwa sababu sikupata nafasi, siwezi kulalamika kwa kila kitu. Lakini saa nyingine kuna unapanga lako na Mungu anapanga lake, labda sio ilikuwa ni nafasi yangu mimi kuwa pale. Ndio.
Kabla kukuona tulishawahi kusikia watu wakizungumza, wanasema kwamba nyinyi mnamuona Ambundo anaupiga mwingi kweli, lakini ana kaka yake anaupiga zaidi ya Ambundo. Hebu tuthibitishie hili.
Ni kweli, lakini kwa namba ninazocheza ni tofauti. Mimi ni midfield. Yeye ni attacking striker. Anacheza hata winga zote mbili, wings ya kushoto na ya kulia. Tofauti yetu ni hapo, yeye ni striker yule, mimi ni midfield. Lakini kwenye ufundi ufundi Ambundo uko vizuri, lakini kidogo hapa anajua mwenyewe kwa kangu mtu.
Unamfunika wapi wewe?
Utulivu wa mambo mengi, kwa sababu kwanza hapa mpira ukianguka kama umetoa kwenye maji.
Bwana?
Yani unakuwa kama yani control ipo na bibi karibia zote, ball balance, ball bang, yani kila kitu. Basi tu ni nafasi na sehemu za kucheza.
Bwana, nimeona umevaa uzi wa Yanga. Unajua mara nyingi mtu anaona kwamba kwa sababu ndugu yangu anacheza timu fulani, sina budi nimsupport, ila mimi mapenzi yangu yako kwenye timu fulani. Wewe mapenzi yako kwenye timu gani?
Mimi mapenzi yangu ilikuwa ni Yanga African toka zamani. Hata kabla sijategemea kama Diki anaweza kufika hapo alipo. Nilikuwa naipenda sana timu ya Yanga. Pale Yanga kulikuwa na wachezaji kama kina Maswita, ni wachezaji waliotoka hapa hapa National. Walikuwa wanacheza pale. Kwa hiyo timu nilitokea kuipenda toka zamani na kuwa yani. Kwa hiyo Yanga mimi yani damu, naipenda Yanga. Sio kwa sababu Diki anacheza pale. Na alipokwenda kuchezea pale basi ikaongezeka mapenzi maradufu kuipenda Yanga African.
Mara ya kwanza unasikia Diki anatakiwa kwenda Young Africans Sports Club, wewe kama kaka ulizungumza nini na Diki na ulijisikiaje?
Nilifurahi kwanza. Nilimpa hongera, nikamwambia yani hakuna cha zaidi zaidi, nimwambia apambane kwa sababu anaenda kwanza kwenye timu moja kubwa sana kwa vilabu vya hapa Tanzania. Yanga ni timu kubwa sana na ina historia toka huko nyuma. Kwa hiyo yeye kupata nafasi kwa kucheza pale, kwanza nilimpongeza na nimechomwambia apambane tu, ajitahidi kupata nafasi, na ndo kama hivyo anafanya mazoezi, anapambana, nafasi anapata moja moja kama hivyo anaitumia.
Ukiangalia maendeleo yake unayonaje sasa hivi?
Safi. Safi tena sasa hivi naona safi sana. Kama Yanga walicheza game 4 nyuma hapa, hakupata matokeo. Lakini alivyokuja kupangwa hakucheza zile game, lakini mechi aliyopewa nafasi kidogo alionyesha kitu. Na ndio maana uliona hata kipindi anacheza na waajili wake wa zamani Dodoma Jiji, alipata kuadhibu kama wanavyosema mwanzo kuwa alitaka kushangilia akakumbuka mimi hapa nyumbani.
Unatamani Diki aongeze kitu gani katika uchezaji wake na nini apunguze ili azidi kufika mbali zaidi?
Hamna, yani mchezaji, principal ya mchezaji anatakiwa kwanza ni mazoezi, kumsikiliza mwalimu na kufuata tu misingi ya football. Unajua mchezo wa mpira una principle zake. Yaani lazima kwanza ufanye mazoezi uwe fit. Na ukiwa vizuri, yani vitu vya mpira huwa vinakuja vyenyewe endapo mwili unakuwa uko vizuri. Na ndio maana Dick alifunga lile goli uliona nje ya 14 kama sentimita ngapi ilikuwa ile, ni mita ngapi? 25. Kwenye 25 20 ngapi yani. Na maana yuko vizuri hata kwenye upande wa kufanya mazoezi, yani muscles ziko vizuri tuseme, yuko vizuri.
Nini ambacho unakifurahia zaidi unapomuona mdogo wako yuko uwanjani?
Nafurahi sana kwa sababu Dick type yake kwanza uchezaji uko kama Cristiano Ronaldo.
Bwana,
Anapiga sana malinki, zifenti anapiga sana. Ndio vitu ambavyo napenda sana na speed yake. Napenda sana kumwangalia sana.
hivyo ndio vitu ambavyo vinakukosha sana.
Sana. Sababu ni wachezaji wachache wa kibongo walionavyo. Mimi na imani anavyo. Yaani hata ukiangalia klabu ile ya Yanga pale kwa Mwinkoto wanaocheza pale, sidhani kama ni Morocco mwenyewe apige hata fenti. Ila Dickson Ambundo pale safi, na sio kwa sababu ni mdogo wangu, kuna kitu anaonesha. Nadhani hata ukifuatia mechi zake unamuona vizuri.
Diki akiwa yuko nyumbani, kwa mfano zile likizo anakuja zake nyumbani sasa kutulia, anapenda kufanya nini?
Diki anapenda kwanza kuungana na jamii yake, wale watu wake wa zamani walioishi naye, ila anapenda sana kwanza kusoma vitabu. Alafu anajikeep sana busy kufanya mazoezi. Sio anapokuja likizo anakaa na relax, amna, anafanya sana mazoezi. Anaenda gym, kuna uwanja huku Busuli Sekondari, anakimbia sana cross country barabarani. Yaani kwa kifupi anaporudi likizo bado anakuwa ndani ya maisha yale yale kama anapokuwa klabuni kule.
Nini labda hapendi, hata mkimfanyia familia hiyo siku atakasirika kweli?
Umseme mama yake.
Eh?
Umseme mama yake. Yaani hicho kitu hapendi sana. Kwanza hapendi kumuona hata akiwa amenuna. Hapendi yani. Yaani Diki mkitaka mprofishane mseme vibaya mama yake. Hiyo hapo shughuli siku hiyo hata mtaiona na
Wenyewe mna tabia ya kumsema mama. Sasa mnamsema nini?
hatuwezi kumsema, inakuwa kama vile yani unajua saa nyingine unaweza kuongea mtoto kwa mama yako, lakini saa nyingine unaweza kuambiwa kitu ambacho ukipenda ukuta umeshout, si unajua. Sasa hapendi kile kitu, anakubali hata kama umekosea unaongea na mama basi uwe kwa sauti ya chini, umueleze yani mama kwa sauti ya chini. Sio ile kushout unajua bwana hapendi. Yani hapendi kwa kifupi.
Ni Edwin huyo kakake na Dickson Isack Ambundo. Mpenja TV tumekuja kutembelea familia ya Dickson Isack Ambundo tuweze kumfahamu zaidi. Kwa wale ambao pengine ulikuwa unajiuliza sana, bwana Dick tunatamani siku moja tuweze kujua anapenda nini, hapendi nini, wakati anakuwa ni kitu gani ambacho alikuwa anapenda sana kukifanya. Utakijua leo kupitia Mpenja TV. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tuko sanjari kabisa na Juma maarufu balozi wetu wa Mpenja TV jijini Mwanza. Na Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Boni. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Vunja Bei ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Nilisema kwamba niliagiza tuitue mama hapa tuweze kuzungumza naye. Bwana, mimi naomba nizungumze na mama kwanza kidogo. Edwin, tuko vizuri? Mimi nitarudi kwako. Lakini bwana, licha ya sawa Ambundo anakipiga pale Yanga. Wewe ukiangalia wachezaji wengine, timu yoyote hapa Tanzania, wewe mchezaji gani mwingine ambaye anakukosha kweli ukiangalia, huyu fundi na anacheza namba ngapi?
Alidi Aucho.
Kwa nini Aucho?
Aucho ana utulivu sana. Kwanza ana papa, alafu anapenda kutuliza timu. Yule bwana napenda sana type ya uchezaji wake. Aucho akiambatana sana na Zawadi Mauya, wapishani sana type ya wachezaji, lakini sana sana Aucho.
Unamkubali mno.
Namkubali sana Aucho.
Na hizi timu nyingine labda Simba huko, Azam, Geita na nyinginezo.
Timu kama Simba wapo wengi.
Unawakubali wewe sasa?
Wapo wengi, kuna Mohamed Hussein kwa type ya uchezaji wake anavyocheza, kuna Shomari, yule Inonga, Onyango, yani karibia watu wengi wanavyocheza.
Unafurahia kabisa kwa
Hapa Dodoma Jiji kuna Jamali Mtegeta, Anwar Jabiri,
wakina, nimesikia pia Salmini Hoza
Oza naye akiwemo katika miongoni wa watu wanacheza vizuri, mimi napenda sana anavyocheza.
na hapa nyumbani ambao wanacheza hata kama sio kwa ligi kuu huko na timu nyingine hizi, madaraja mengine
Hapa wapo wengi, wapo wengi sana hapa.
kama wakina nani?
Yupo alikuwepo Juma Wada mtoto wa Malima, alikuwepo mkongo mwenzangu fullback hapo, maneno wengi sana hapo.
Pengine kuna vitu ambavyo unatamani kumuona siku moja akikifanya, lakini hujawahi hata kukaa naye kumwambia. Sasa akikifanya unasema mimi nilikuwa natamani kukiona sasa hiki.
Kama alichokifanya juzi pale kwenye mechi ya Dodoma Jiji.
Ulikuwa unatamani.
Sana, na ndicho kilichotokea.
Haya bwana, wacha tuzungumze na mama. Mama. Jamani. Shikamoo mama.
Marahaba, kwema.
Kwema mzima.
Mzima.
Tumekuja kuwavamia leo.
Karibuni.
Asante. Naona Yanga tena imetamara ba mambo. Huyu waiti mwenzangu huyu. Unaitwa nani?
Naitwa Lailati.
Ah, Relati. Uko vizuri. Sasa wewe upo umerithi kwa nani mwenzangu?
Kwa wote.
Kwa wote. Ni bibi eh? Au mama?
Mama.
Mama. Sasa mbona mama somo mweupe afu unaniambia umerithi kwa mama? Relati unanidanganya
Hamna.
eh?
Hata baba ni mweupe.
Ah, basi itakuwa kwa baba huu weupe huu. Tunafanana jamani, tuacheni eh? Mama mwana, njoo tuzungumze. Sisi tumefurahi leo kuja kuwatembelea hapa na tumekuona, nilikuwa nakuona tu kwenye picha.
Karibuni.
Asante. Sasa wewe waiti mwenzangu, kaa hapa, mimi nikae hapa katikati. Za hapa nyumbani mama.
Nzuri.
Mimi naitwa Jenny Kishai, mwandishi wa habari natokea Mpenja TV. Ushawahi kusikia hilo jina?
Nasikia.
Kuona?
Ndio nakuona leo.
Haya sawa mama. Mama, kwanza unajisikia fahari kiasi gani unapomuona mwanao anacheza mpira hasa kwenye klabu kubwa kama Young Africans Sports Club?
Kwa kweli nafurahi, nazidi kumwombea kila itwapo leo. Mimi ni maombi tu. Mungu ampe wepesi, ampe afya njema, acheze vizuri, ashindie timu yake ya Yanga. Na mimi mmojawapo ni mwana Yanga.
Na wewe ni mwana Yanga?
Na mimi ni mwana Yanga, na uzee huu ni mwana Yanga.
Mama, Yanga umeanza kushabikia lini au mpaka alipoenda Ambundo?
Mimi hapana, nashabikiaga miaka ya nyuma, sijamzaa hata Ambundo.
Leo wachezaji gani unawakumbuka kipindi hicho walikuwa maarufu, walikuwa wanafanya vizuri?
Wengi wengi nimeshawasahau, maana na umri tena si unanitupa mkono.
Mmoja wapo. Kwa mara ya kwanza mama unasikia Niki anakwambia mama, natakiwa niende Yanga nikacheze. Ulimwambia nini na ulijisikiaje?
Nilifurahi, nilifurahi sana.
Na ulimwambia nini?
Nilimwambia mambo mengi kwamba kila siku wanasisitiza nidhamu, hiyo ni kazi kama kazi zingine. Na kumwombea ni kila siku tunamuombea.
Na unapomwangalia sasa hivi anavyocheza,
Furahi sana tena, nafurahi sana.
mara ya mwisho kumwangalia lini akicheza?
Nimemwangalia mechi ya Dodoma Jiji, aliwaadhibu wale waajiri wake wa zamani wa kwanza. Nilimwangalia kwa kweli.
Na baada ya mechi ulizungumza naye?
Nilizungumza naye nikampa hongera, umejitahidi, umecheza vizuri. Akasema asante mama.
Kwa ni mara ngapi unakuwa unazungumza naye? Kuna mwingine anakuambia mimi kila ninachotaka kukifanya lazima nitazungumza na mamangu, au kama mzazi anasema nitazungumza na mwanangu. Wewe ni mara ngapi unakuwa unazungumza naye ukiona anakwenda kucheza?
Ni mara nyingi. Maana kazunguka timu nyingi, ni mara nyingi tu. Lipokuwa ambao tulikuwa tunazungumza naye, ameenda Alliance tunazungumza naye, ameenda Gor Mahia tunazungumza naye, ameenda Dodoma Jiji tukiwa tunawasiliana tu vizuri. Mpaka sasa hivi yuko Yanga tunawasiliana naye.
Nini kinakuvutia sasa hivi ukimwangalia?
Nafurahi tu anavyocheza. Kipata nafasi nasema sawa, we cheza, pambana. Hiyo ni kazi kama kazi zingine. Naye anasema mama, uzidi kuniombea. Nikamwambia sawa, nitakuombea.
Hivi toka Dickson ameanza kucheza, mama, kuna siku moja ushakaa ukasikitika pengine hata chozi likakutoka?
Naliaga kila leo.
Kwa nini?
Nalia tu kwa furaha.
Ukimwangalia anavyocheza.
Ila kuna kipindi fulani nililia kwa huzuni alipokuwa ameumia. Tena nililia sana. Wakati anaumia, mimi niko kwenye msiba nazika mdogo wangu wa kiume alifia Arusha.
Pole sana.
Asante. Nililia sana alipoumia. Hiyo nililia kwa uchungu, sio kwa furaha.
Ulikuwa unawaza nini kwa kipindi hicho?
Nilikuwa nawaza sasa ndio hivyo tena, ndio kazi sasa utafanya nini?
Sio yeye tu wa kwanza kuumia, wengi wanaumia. Ni ajali kazini.
Lakini kipi sasa kilikupa uchungu sana? Kwa sababu tunajua majeraha kwa mchezaji ni kitu cha kawaida.
Ilinipa uchungu sana kwa sababu aliumia sana mkono. Baada ya muda tena kwenda kupangwa kucheza tena akaumia mkono ule ule. Kweli nikazidi kulia. Nikiumia sana moyoni.
Na siku ambayo ulifurahi sana ni siku gani na ilikuwaje?
Mechi ya juzi tu tena nilifurahi sana.
Kwa nini mama ulifurahi?
Nilifurahi sana.
Kwa sababu kawafunga walezi wake timu yake ya zamani.
Yeye mwenyewe aliomba msamaha, ndio nilifurahi. Maana naye alikuwa anapigania timu yake.
Dickson toka akiwa mtoto alikuwa anapenda nini?
Dickson alipokuwa mtoto alikuwa anapenda sana michezo, alafu na kusoma.
Alikuwa anapenda michezo namna gani?
Mchezo wa mpira. Ameanza kucheza mpira akiwa mdogo sana, chini ya mwalimu wake kwa anaitwa Frank Ndekeja, jina maarufu amezoeleka Master.
Kama alivyotuambia kaka yake hapa.
Ndio hivyo sasa. Alikuwa anapenda sana mpira, ameanza kucheza mpira akiwa mdogo sana.
Na hivi kadri siku zinavyozidi kwenda, unavyomuona anatoka timu moja na kwenda timu nyingine, anakwenda huku anafanya nini, wewe ukikaa labda unamuona wapi Dickson kwa miaka ya baadaye?
Mimi namuombea tu azidi kusonga mbele. Sijajua ni wapi atakuwa, lakini huwa namuombea tu acheze hata nje ya nchi.
Timu za nje unazifuatilia?
Nafuatilia.
Timu gani unaipenda nje?
Timu za nje nazozipenda ni nyingi tu, mimi huwa nashabiki.
Moja.
Hata Arsenal naipenda.
Kwa unatamani Dickson akacheze Arsenal siku moja. Hivi Dickson mwenyewe uko nje anasemaga anapenda timu gani?
Kweli sijajua, na hatujaongelea kuhusu habari ya timu za nje.
Tumezungumza tu na wewe mama, lakini sijajua majina yako. Labda utambulishe kwa mtu ambaye pia anatazama Mpenja TV sasa hivi aweze kuyafahamu. Kwa anapokaa anasema, bwana Dickson Ambundo mama yake ni mama fulani anaitwa hivyo, jina lake halisi ni hili.
Nimezoeleka Mama Ambundo.
Wengi anakuita tu mama Ambundo, lakini majina halisi
Mama Ambundo, Mama Ambundo. Na jina halisi naitwa Jessica Isaac Ambundo.
na ni mzaliwa hapa hapa.
Mimi sio mzaliwa hapa, ni mzaliwa wa mkoa wa Singida.
Kwa hiyo Ambundo kachanganya Singida na Mwanza.
Kachanganya Singida na Mwanza.
Singida huko, unajua kwetu Singida jamani eh? Singida kabila gani huko? Sasa kashangaa napishana na ndugu yangu jamani.
Mimi Singida wilaya ya Iramba.
Singida kabila gani? Jamani, jamani. Sasa mbona kwetu?
Kwenu sehemu gani?
Sasa mimi ni wale ambao nimekulia upande wa mama, kwa sababu mama yangu ni Mzigua, Tanga kwa Msisi huko, lakini baba yangu koko Iramba, Mnyiramba. Kwa mimi ni Mnyiramba.
Sehemu gani?
Sasa mimi nasiaga tu Shelui, Shelui basi, lakini sijai kufika.
Ndio nyumbani kwetu Shelui.
Bwana. Kwa naye ni Mnyiramba. Niachane na mimi sasa, niko na mama na mimi hapa. Kwa kumbe tunatokea sehemu moja.
Nyumbani kwetu Shelui. Tumetokea sehemu moja.
Kwa sasa tukikutana na Ambundo, Ambundo siku hizi ndugu yangu, mimi wewe ndugu yako sasa.
Ndio hivyo sasa.
Kwa tukikaa mimi naye ni ndugu, tulikuwa tujuani.
Alafu ukitaka kwenda kwao na baba Shelui na Ambundo mtashuka wote Shelui.
Hii ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi jamani, mimi ninavyokuja Mwanza, mjue mimi naenda kwetu. Si ndivyo mama?
Shelui.
Eh?
Hapa ukija ni kwenu.
Nikienda zangu Singida kwetu, nikija zangu hapa kwetu.
Kwenu. Kwenu.
Mama, haya ni tofauti na hicho ambacho ulimwambia Ambundo, unamwambiaga kwamba nidhamu ndo kila kitu. Ushauri mwingine ambao unampa ni upi?
Mimi kila siku huwa namwambia nidhamu. Hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Na ushauri namwambia we pambana, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, waheshimu waajiriwa wako, wote wachezaji wenzio, muende sambamba, ujenge na upendo. Hata kama mmekosana kidogo, kusamehe ni jambo muhimu. Maana hata maandiko yanasema samehe 7 mara 70.
Licha ya kwamba alikuwa anapenda michezo toka akiwa mtoto, wewe mwenyewe ulikuwa unatamani awe nani, afanye kazi gani?
Mimi nilikuwa natamani sana mwanangu asome sana, hata awe daktari.
Kwa nini daktari?
Atutibu na sisi wazee, ahudumie jamii inayotuzunguka.
Sasa hivi unaona anacheza mpira. Nafasi bado ipo. Tutamani siku moja tena aache mpira aende akasomea udaktari.
Uamuzi wake sasa, kwa sababu atakuwa ni mtu mzima, siwezi kumchagulia aende wapi. Yeye mwenyewe anajitambua, anaufahamu kwamba nikichoka mpira nitashika hapa, nitashika hapa.
Haya mama, umetuambia wewe kwamba ni shabiki wa Yanga na ni muda mrefu ulikuwa unafuatilia Yanga. Yanga wanakwenda kucheza na Biashara United tarehe 23 katika uwanja wa CCM Kirumba hapa. Lakini baada ya mchezo huo watakwenda kucheza Kariakoo Derby, Yanga wanakwenda kucheza na Simba tarehe 28. Kwa maana tunasema kwamba jiji la Mwanza wiki yote hii tunasema kwamba ni kama wiki mbili hivi basi kutakuwa kumeamka sana. Mama, unavyowaona Simba na ukiangalia Yanga unahisi itakuwaje?
Ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, inahitaji kupambana hasa. Maana kila mtu atahitaji kushinda. Kwa hiyo hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana. Ila tu cha msingi tuwaombee, washirikiane, wafanye vizuri.
Tukimwacha Ambundo kwa sababu unajua utasema kwamba Dickson Ambundo, nataka unitajie wachezaji ambao sasa hivi unawafuatilia na wanakuvutia pale Yanga ukiangalia.
Wengi tu wananivutia wengi, wakina Mayele, wengi.
Mayele na wengine.
Wengi, hata nashindwa kuwataja, niseme timu nzima tu. Nawapenda na ninawapenda sana na wanapambana sana. Timu nzima tu ya Yanga mpaka na benchi lao la ufundi. Nawapenda kocha wao.
Kocha Nabi,
Janabi nampenda, na kocha yule msaidizi Kaze nampenda sana.
Cedric Kaze
Wanapambana, wanapambania timu yao. Kwa kweli nawaombea kwa Mwenyezi Mungu wazidi kupambana.
wako sasa Nasreddine Mohamed Nabi, Cedric Kaze wako pale wanamlea Dickson Ambundo kwako naye. Labda una ujumbe gani kwao?
Ujumbe kwamba sio kwamba kwa Dickson peke yake, na kwa wachezaji wote wawalee vizuri, wawashauri wanapokosea, wawaombee, wafanye kazi vizuri.
Nakushukuru sana.
Asante.
Shoga yangu, njoo kidogo tuongee hapa. Waiti mwenzangu bwana, Singida haidanganyi unajua. Unasoma wapi mama?
Atma.
Darasa la ngapi?
La sita.
Unapenda masomo gani?
Sayansi, hisabati na English.
Na uko vizuri? Unakuwaga mtu wangapi darasani?
Kuanzia wa 20 kwenda juu.
Kuanzia 20. Sasa fanya mazoezi uwe wa kwanza, wa pili, mwisho uishie wa tatu hapo. Somo gani linakusumbua?
Maarifa.
Ah, maarifa ndo nakusumbua. Sasa ufanye fanye mazoezi ili pia ulijue ufanye vizuri. Sasa mimi nataka uniambie, unamwangalia Ambundo akicheza?
Ndiyo.
Ni kaka eh?
Anko.
Ah, kwako Ambundo. Unapenda nini kutoka kwake akicheza pale uwanjani?
Napenda anavyocheza. Napenda anavyoshirikiana na wenzake. Basi na vingine.
Na wachezaji wengine Yanga unawapenda?
Nampenda Feitoto Mayele.
Sasa unamwambiaje anko?
Ajitahidi kwenye mazoezi na awe anasikiliza makocha wake. Basi.
Unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Daudi, ila alimaarufu naitwa Kadanki.
Kadanki.
Ndio.
Mboni Kadanki?
Kadanki hili jina nilipewa tu.
Na ukalichukua hivyo hivyo.
Nikalichukua.
Maana yake
Da bana, kuna blaza mmoja alikuwa Mabatini pale. Kipindi hicho kuna timu moja ilikuwa inaitwa California. Yule blaza alikuwa anacheza mpira pale. Alikuwa fullback ya kulia. Kwa hiyo kuna mechi moja tumetoka huko mtaani, tumeenda Nyamagana pale. Tumepiga kazi pale. Sasa kuna wale wahuni ambao wanakaga kule juu kule. Wakanifananisha na yule blaza.
Kadanki
Kutokana na kazi jinsi ninavyofanya.
ilivyokuwa.
Wakanipa hilo jina. Kwa hiyo likapita mpaka leo. Kwa hiyo hata kama ukija mtaani ukinitafuta kwa jina langu ambalo nimepewa na wazazi huwezi kunipata. Ila ukisema Kadanki unanipata.
Ni fullback eh?
Baki ya kulia kama kibwana.
Ah, fullback ya kulia kama Kibwana Shomari.
Shomari.
Na unaupiga mwingi kama yeye.
Na upiga mwingi. Sema ndio hivyo, wakati mwingine na umri wenyewe umeenda sasa. Tupo tunajaribu kiveterani hivyo hivyo fresh.
Wewe ni mwananchi au Simba Sports?
Yanga lialia.
Unalialia Yanga.
Yanga lialia.
Wewe Yanga unawakubali nani pale?
Da bane, mimi Kibwana Shomari yule namkubali mno.
Vibaya sana.
Kabisa yani. Kwa sababu gani?
Yaani the way jinsi anavyocheza anikumbusha na mimi kipindi cha nyuma pale. Nilikuwa lazima vile vile.
Na mwingine?
Mwingine pale naimkubali mimi. Yule Mayele yule.
Kwa nini Mayele?
Anajua kufunga yule brother kabisa.
Ana tofauti gani na washambuliaji wengine?
Yaani yule ana kila kitu. Ana kila kitu.
Kwa maana ipi?
Yaani yule control pa kutosha. Alafu jinsi ya kujiposition, anajiposition vizuri. Yaani ile kwa hiyo kuingia nyavuni ni muda wote. Umeelewa? Yaani ndio maana nampenda tu, yaani kwanza fighting yake jinsi alionayo pale uwanjani. Nampenda sana. Alafu mwingine nayempenda zaidi sasa kuliko hata wote, ndogo wangu Ambundo.
Nani? Jamani, unapenda chako ndio ile damu nzito.
Hakuna. Mimi toka tu kwa dogo. Yeye si bwana mdogo. Nilikuwa nampenda toka miaka hiyo. Tumefanya naye kazi sana.
Nini kikubwa unachokikubali kutoka kwake?
Kwanza nidhamu yake alionayo kabisa, yani mimi nampa heshima zake. Heshima alionayo ya kutosha. Na hapa alipofika kwa sababu ya heshima. Basi.
Na mkiwa naye hivi anapenda nini?
Bana
Hata mtaani hivi akikutana na watu ambao akacheza nao, majirani.
yule cha kwanza. Unajua kiuhalisia iko hivi. Kuna mtu mwingine akifanikiwa kimaisha, sisi wengine wa huku wa kawaida hatusahau. Lakini Ambundo ni mtu ambaye kwanza asahau. Kwanza anapoanza safari ya kutoka kule, cha kwanza lazima aanze kupiga simu. Oa, mimi na likizo ya siku mbili tatu nakuja. Basi akija basi tutaishi naye maisha ya kawaida. Kama ni mazoezini, itafika muda tutachukua viatu tutaenda mazoezini. Ikifika muda wa story basi tutakaa uswahilini pale tutapiga story. Basi.
Unampa ushauri gani sasa?
Da bana, mimi huko alipo, kila sio kama nampa tu ushauri, huwa nampa kikubwa apambane, afanye mazoezi. Kwa sababu gani? Cha kwanza umri alionao bado hajafika.
Bado mdogo.
Bado. Sababu kama sisi ni wakubwa lakini tunaonekana wadogo, yule bado ni mdogo wetu. Maana sisi kipindi chetu tunacheza, yule tunamshika mkono. Tunamuonyesha bana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mimi, yaani siri ya mpira ni mazoezi. Afanye mazoezi, aheshimu viongozi waliopo, pamoja aheshimu na watu waliomzunguka, na imani atafika mbali.
Tunasema inshallah. Sasa mbona kina kaka wamekimbia hapa? Mimi nataka mnipe neno lenu bwana, mwambie Ambundo chochote. Kaka tuanze hapo. Unamwambia nini mdogo wako?
Mimi cha kwanza ninachomwambia ni kwamba aongeze bidii, jitihada, azingatie mazoezi kwa sababu pia na nidhamu, kwa sababu kila kitu ukitaka kufanikiwa uwe na nidhamu, pia kujituma na wasikize viongozi wake, ashirikiane pia na wachezaji wenzake. Naamini atafika mbali. Hapo alipo Yanga anaweza akaenda mbele zaidi. Pia nidhamu na akijituma zaidi ataitwa timu ya taifa, na kutoka Yanga namuombea zaidi atoke pale Yanga aende mbele hata kucheza soka la kulipwa hata nje ya nchi, hata barani Ulaya. Hicho ndio kikubwa kwangu mimi kama kaka wa Dickson Ambundo.
Haya, nataka nisikie pia kutoka kwa Edwin, yeye ana neno gani la kumalizia kumwambia mdogo wake Dickson Ambundo?
Na kikubwa ni nidhamu kama alivyotoka kusema bi mkubwa hapo mwanzo. Yapambane tu basi.
Tuseme inshallah.
Tumuombe kwa Mungu.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo wamemaliza familia ya Dickson Isack Ambundo nyumbani kwao National huku, na kama ambavyo unaona upendo umetawala, tabasamu limetawala. Tumesikia historia ya Dickson Isack Ambundo toka akiwa mtoto, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana michezo. Kwa hiyo ukiangalia uchezaji wake sasa hivi, performance yake inakuonyesha dhahiri ya kwamba ni mtu ambaye sio kama kaibuka tu, ni kitu ambacho ametoka nacho toka akiwa utotoni. Ni Nyakato National, mtaa wa Ikoi, ambapo ndipo alipozaliwa Dickson Isack Ambundo. Mengi umejua kupitia Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, bila kumsahau balozi wetu wa Mpenja TV Juma maarufu. Tulikuwa tuko naye kuweza kuhakikisha ya kwamba anatupitisha sehemu hapa na pale kuweza kukutana na wanamichezo, kwa sababu Mpenja TV tunazungumza michezo. Basi tunapokutana na wanamichezo wenzetu mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kisasa, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bon. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja la Mpenja TV.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.